Ni ukweli mtupu kwamba hakuna ambaye hafahamu kwamba Zari the Boss Lady ana watoto wa kiume wakubwa, lakini tunaye mmoja mshikaji wetu ambaye alizua gumzo kidogo. Nafikiri watu wengi tunakumbuka sana, na pale mapovu yakawa mengi ile kinoma noma, kila mtu akajaribu kuongea la kwake kwamba mshikaji tumempoteza, inawezekana sio mwenzetu na nini. Kama mzazi pia nafikiri inakuwa inakukata steam. Naongea na wazazi pia ambao mna watoto na nini, mnakuwa mnaelewa ni jinsi gani una feel pale ambapo unaona kabisa unampoteza kijana wako au vipi. Sasa Zari the Boss Lady time hii hajakaa kimya, amekuja na jibu lenu. Kiukweli ni moja kati ya jibu ambalo mimi sikulitegemea kabisa, lakini itoshe kusema kama mzazi ambao unajisikia maumivu na unajifunza vitu, basi hili ni jibu zuri kabisa kuja kwako wewe. So kama wewe ni moja kati ya watu ama mafansi ambao umewahi kudiss ama kuzungumzia vibaya watoto wa Zari the Boss Lady, utakuwa unalielewa vizuri kabisa, na hili leo litakuwa linakuhusu bwana, au vipi? Sasa mimi naamini, lakini washikaji zangu wengi mmekuwa hampo kwenye engo hiyo ya kumdisi Zari, mmekuwa mnamsupport kwenye mambo mengi. Haiwezi kutokea eti kafikia sehemu mkaanza kudis na vitu vingine kibao kama hivyo hapo. Lakini wapo raia wachache ambao walidiriki pia na walijihusisha na kumzungumzia Zari vibaya. Hao ndio wanadili nao, na la leo linawahusu nyinyi hapo. Kumechafuka mtandaoni, lakini pia kurasa mama kabisa ya The Boss Lady imechafukwa kinoma noma na makomenti mengi kutoka kwa wadau tofauti tofauti ambao wanakubali na harakati ambazo anazifanya Zari the Boss Lady. So wewe pia kama ni moja kati ya washikaji ambao wanakubali kile ambacho anakifanya The Boss Lady kutokea Uganda, unaweza kuniandikia chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini, kupitia simu janja yako na kifaa chako chochote ambacho unaitizama Gossip Unlocked. Unao nafasi hapo chini imeandikwa comment open hapo, ukibonyeza itafunguka, utaandika chochote. Maoni yako ni muhimu kuhusiana na mchongo ambao Zari the Boss Lady ameudropisha mezani. Natamani kuwa na maoni ya kizazi kabisa, kwa sababu najua ile pain ambayo huwa mna feel wazazi wote ambao mna watoto majumbani kwenu, especially watoto wa kiume, kwa sababu dunia yetu sasa hivi nayo imechange ile kinoma noma. Tunaona kabisa mambo ya kuoana watoto wa kiume kwa kiume imekuwa kawaida, lakini pia dada zetu kusagana pia imekuwa ni kitu cha kawaida. Tumuombe Mwenyezi Mungu pia tuwe na mwisho mwema na tuweze kutujalia mambo mengine yaweze kukaa poa sana. The Boss Lady leo amefunguka mazito. Unajua kama una mtoto wa kiume, una mtoto wa kike, anyway turudi kwenye mtoto wa kike kwa sababu Zari sasa hivi ana mtoto wa kike mmoja. Kama una mtoto wa kike nyumbani kwako, basi amini kuna siku moja utapatiwa mkwe, na hujui mkwe huyo ambaye utapatiwa wewe atatokea wapi. Unaweza kumtukana leo Zari, lakini kesho akawa mkwe wako kwa sababu ana mitoto ya kiume ambayo ni migiant kabisa, unajua zile. Sasa unawezaje kumtukana alafu na watoto wa kike? Hili ndio dongo ambalo amelitoa Zari the Boss Lady. Amefunguka kwamba kwa wale wote ambao mmekuwa mna diss na kwa wale ambao mmekuwa mnatoa madongo kwa watoto wake wa kiume, especially mshikaji wetu ambaye alijaribu kutania baadhi ya utani ambao sitarudia tena kuzungumza hapa, na ikaonyesha kama mshikaji anajihusisha na mapenzi fulani hivi ya jinsia moja, na baadaye akaja kukiri kwamba alikuwa anajaribu kutry tu, unajua zile kuamsha akili za watu. Watu walienda mbali sana. Ni kipindi ambacho Zari alitukana matusi mengi sana, lakini time hii amefunguka kwamba unaweza ukatukana sana watoto wake na nini, lakini just imagine kesho na kesho kutwa utakuta mtoto wako kaolewa na Zari the Boss Lady, utajisikia vipi na leo umemtukana ile kinoma noma? So niambie pia kupitia sehemu ya maoni na kifaa chako ambacho unakitumia sasa hivi kuhusiana na mchongo ambao umeutropisha Zari the Boss Lady. Je, kwa akili yako wewe kama mzazi unahisi ina make sense? Maana wapo ambao wanasema Zari bwana pamoja na yote, lakini unatetea mpaka vitu vya kijinga. So wewe pia niambie unahisi ni kweli Zari anachokizungumza au ni kweli anatetea? Au ukiwa kama mama pia unajisikia maumivu kiasi gani pale kuambiwa mwanao anajihusisha na mapenzi labda ya jinsia moja na vitu kama vile pale? Naamini na kukata steam ile kinoma noma. So huo ni mchongo ambao umesumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, na Gossip Unlocked tumefanya kazi ya kukusogezea wewe sehemu yote ambapo upo, ili mradi basi uweze kuenjoy na kurefresh mind kupitia GOSSIP siku ya leo. Naamini pia umejifunza kitu kama mzazi na unaelewa kama una mtoto wa kiume, hakikisha pia unaheshimu watu wengine, kwa sababu unaweza kutukana leo mtu alafu kesho akawa mkwe wako.
Na itakuwa imekaa vibaya sana kwenye engo yako, au vipi bwana? I mean, kwenye M to the C microphone kwetu plus 255 Tanzania wananiita Samba. Kwenu sijui uko wapi sasa hivi, natamani kufahamu pia wewe unitizama kutokea wapi. See you tomorrow with another beautiful day.